Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii this time around ni tetesi za DiamondPlatnumz kutokuwa na ukaribu ama mfanano wa kisura na mtoto wa Hamisa Mobetto. Na by the way, this time around sasa hivi watu wameenda mbali zaidi, wakaenda mpaka kwa mwanaume ambaye inasemekana ndiye ambaye alizaa na Hamisa Mobetto na sio DiamondPlatnumz. Na ukiangalia sasa hivi this time around kumekuwa pia na skendo nyingi ya kwamba DiamondPlatnumz mtoto wa Hamisa Mobetto sio mwanae, DiamondPlatnumz mtoto wa Hamisa Mobetto hawafanani DiamondPlatnumz, lakini bado hamkubali sana mtoto wa Hamisa Mobetto. Na of course yote amekuwa akijitokeza mara kadhaa, kwa sababu pia DiamondPlatnumz amekuwa akichelewa kuposti picha na video za mtoto wa Hamisa Mobetto mara baada ya mtoto wa Hamisa Mobetto kutimiza miaka fulani. Na ukiangalia pia this time around ni kwamba alikuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, siku ya birthday yake, ambapo pia DiamondPlatnumz aliweza kuchelewa kuiposti picha ya mtoto huyo wa Hamisa Mobetto, na watu wakawa wamezungumza mambo mengi. Na sababu kubwa zaidi mwana HAS_BILLION ambazo zilipelekea DiamondPlatnumz kuonekana kwamba alikuwa na sita kuiposti picha ya mtoto wa Hamisa Mobetto ni kwa sababu alikuwa ametoka kufanya maongezi na mtoto wa Zari the Boss Lady, na mzungumzia Princess Tiffah, lakini pia akawa amemuahidi kumfanyia birthday kubwa mtoto huyo, na sio tu birthday, aliahidi kumfanyia birthday kubwa mbili. Birthday ya kwanza ni kutokea Afrika Kusini na birthday ya pili ni nchini Tanzania. Ameahidi kumsafirisha kutokea Afrika Kusini na kumleta nchini Tanzania. Kwa nini inajitokeza hivi? Ni kwa sababu upendo alionao juu ya yule mtoto ni upendo wa hali ya juu, na inafikia hatua watu wanasema kwamba DiamondPlatnumz anabagua watoto. Yaani upendo ambao anao kwa Princess Tiffah sio sawa na upendo ambao anao kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. That's why watu wanasema anabagua watoto. So moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi kuvitambua ni kwamba mtoto huyu sasa amekuwa ni kama vile anafananishwa na watu wengine ambao inafikia hatua wanaanza kusema maybe hawa ndo watu ambao ni wazazi halisi kabisa wa huyu mtoto. Na miongoni mwa watu ambao tumepata nafasi ya kuweza kuona akifananishwa naye sana ni Jaguar kutokea nchini Kenya. Jaguar ni sehemu ya watu ambao wamepata ya time ya kuweza kuposti picha ya mtoto wa Hamisa Mobetto, na mara baada ya kuweza kumposti picha ama kuiposti picha ya mtoto wa Hamisa Mobetto, basi watu wengi sana wameweza kujitokeza hapa na kuweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo picha. Ni picha ambayo inamuonesha mtoto wa Hamisa Mobetto akiwa amemfuata Jaguar na akiwa anamnongoneza kitu, na watu wameanza pia kumfananisha kwa mambo mengi. Miongoni mwa vitu ambavyo amemfananisha navyo, kwanza ni sura. Mtoto ana kichwa ambacho kinataka kufanana na kichwa cha Jaguar pia, lakini sio sura tu, ni masikio. Masikio ya Jaguar na masikio ya mtoto wa Hamisa Mobetto ni kama yanarandana. Kwa hiyo watu wakawa wamezungumza mengi sana kulingana hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Mimi bwana, nilichokifanya nimeweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuweza kusoma comment za wadau, watu wanavyovifunguka, watu wanavyoviongea ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta sana mambo mengi sana. Kwa mfano hapa nikusomee comment kadhaa ambazo mimi nimeweza kuzipokea, na kabla sijakusomea hizi comment nikusomee pia kile ambacho amekifanya Jaguar. Jaguar ameposti picha ya kwake na mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini hakuongea chochote kile. Ameweka dash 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 dash, ameweka doti 5 na baadaye akawa ameacha. Sasa unaambiwa kuna mtu ambaye anatumia jina la mke wa Babu Tale, sio mke wa Babu Tale by the way, mke wa Babu Tale yeye anatumia hivyo. Amesema hivi, Baba DEEDAYLAN leo umetukosha. Baba DEEDAYLAN leo umetukosha. Unaweza kuona kwamba mpaka mashabiki wanasema kwamba bwana, kuna ukaribu ambao unaendelea. Lakini pia nimeipata comment ya Ambush, anasema hivi, Mheshimiwa, still going strong.
Sio? Lakini pia nimepata comment kutoka kwa Sam Music, anasema father himself, akaweka emoji ya appreciation. Father himself akaweka emoji ya appreciation. Quinton anasema hivi, this is son and daddy. This is son and daddy. Lakini pia nimepata time ya kuweza kuiona comment ya mtu mwingine ambaye ameweza kujitokeza hapa akasema, oh, get well soon daddy, tumekupata. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja akasema anasema bloodline continues, ya kwamba bloodline continues, yani damu haipotei eh? So ukitazama uone namna ambavyo anaonekana na namna ambavyo mtoto wa Hamisa Mobetto anaonekana pia, basi watu wanasema kwamba huyu bwana ni hatari. Lakini pia nikasoma vitu vingine pia ambavyo vimeweza kuandikwa hapa, na nimekuja kusoma pia QR na vitu vingine Come Strong. Lakini pia nimeisoma comment ya Eni, amekuja akasema love. Kuna mtu ambaye amekuja akaandika hapa mfalme. Comment zimekuwa ni nyingine nyingi sana, ama nyingi nyingi. Watu wengine ambao wamekuja hapa, amekuja akasema hivi, this is very cute. Anaitwa Marjokien Kimani, anasema this is very cute, this is fatherhood and this is motherhood. Rocks. Can you only imagine what he say was telling a daddy? Can you just imagine what he say was telling daddy? Unaweza kuona hizi comment ni comment ambazo zinaonyesha kwamba watu wengi wana appreciate kwanza kinachoendelea, lakini pia wengi wanaamini kwamba huyu mtoto na Mheshimiwa Jagwa ni kama vile wanafanana. Nimeipata pia hapa ya Time ambayo imeandika hivi, pole kwa ajali kaka mkubwa, mi ni msanii lakini hapo kwako na saruti. Anakwambia napania kuja kukutana na wewe tuongee tu japo kwa 60 minutes, yani risali moja. So ugua pole. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, ear have it, akimaanisha kwamba sikio limesikia kila ambacho umekizungumza. So ni baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza hapa na kuachia maoni. Lakini kuna mtu ambaye anasema bwana my brother, tatizo lilianzia huku naona Mondi kanuna. Tatizo lilianzia huku naona Mondi kanuna. So ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara baada ya watu kuweza kumfananisha kwamba Jagwa na huyu mtoto anafanana. Ni moja kati ya big time ambazo nimeweza kuzipokea, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua yale ambayo yanaendelea. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukusogezea pia update ambazo zinajitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwasemea HAS_BILLION kwa ajili pia kuzipokea update hizi ambazo nitakuwa nazisogeza kwa ajili yako like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,